Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tushirikiane pamoja Zaburi ya 65 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi ya 65 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Tusome kwa kupokezana kwa msaada wa Bwana. Ee Mungu, sifa zikulaki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri. Ingawa maovu mengi yanamshinda, wewe utayafunika maasi yetu. Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia na la bahari hiyo mbali sana. Amen. Tukae, tutamsifu Mungu kwa wimbo namba ya 197, mafungu matatu ya mwanzo. Tutaomba tarumbeta wataanza fungu la kwanza ili tuweze kutembea mwendo huo. 197, mafungu matatu, tarumbeta itatangulia kuimba kwa Kwa kwaya kuu na Bwana.
Wa neema umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu pekee. Amen.
Amen.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake, tukishirikiana sehemu ya amri 10. Mimi
Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu amtajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe miili na roho zetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Ungamo namba 1.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia na alimtoa mwana wake wa pekee atufie pale msalabani. Kwa ajili yake yeye huyo Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunaposhangilia msamaha wa dhambi, tutaimba antifoni na Zaburi kwa vitabu vile. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Kumwite Yesu. Pengine unapita katika changamoto mbalimbali ya kupasa kumuita Yesu. Mwite Yesu naye atakusaidia, maana yeye hakuna jambo lolote analolishindwa, anayaweza yote. Nasi pia tuamini kwamba tukimwita Yesu tutayaweza mambo yote. Tumwite Yesu ili tuweze mambo yote. Ungemwita,
Ungemwita Yesu akusaidie katika udhaifu wako.
Wahitaji,
Wahitaji nguvu ya Roho wa kweli kumaliza safari yako.
Ungemwita,
Ungemwita Yesu akusaidie katika udhaifu wako.
Wahitaji,
Wahitaji nguvu ya Roho wa kweli kumaliza safari yako.
Ungemwita,
Ungemwita Yesu akusaidie katika udhaifu wako.
Wahitaji,
Wahitaji nguvu ya Roho wa kweli kumaliza safari yako.
Makofi kwa kwaya idara.
Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Celebrate, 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 celebrate. Shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena. Tule, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena. Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe.
Na Mungu awabariki. Basi naomba tuende moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno la Mungu ambalo tumepewa. Tuna neno ambalo tumepewa ni kwa habari ya ni juma la familia, na Jumapili ya tarehe 2 ilijadiliwa mada ndogo ya upendo na mawasiliano kwenye familia, lakini pia kulikuwa na vipengele kadha wa kadha ambavyo naomba niviguse tu kama dondoo, alafu baada ya kuvigusa nitakuonyesha kwenye kile kitu kikubwa ambacho tunacho kwenye Jumapili ya leo. Tuliona familia ni nini, lakini pia tuliona upendo ni nini, na neno la Mungu linasema nini kuhusu upendo. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana hiyo upendo ni kujitoa, na sisi kama wazazi tunaopenda familia zetu, Kama baba unayempenda mke, kama mama unayempenda mume, ni muhimu kujitoa, ni muhimu kumtanguliza yule unayempenda. Na pia tuliona kwa dhana ya mawasiliano, kulionekana vitu kadha wa kadha hapo. Jambo la mawasiliano kwenye upendo ni kitu cha muhimu sana, na mawasiliano yatatuonyesha tu kwamba kwa hawa watu kuna upendo au hakuna upendo. Lakini pia tuliona athari za kukosekana kwa upendo na mawasiliano katika familia. Kuna mambo kadha wa kadha pale. Tutaona migogoro, kwa sababu hakuna upendo na hakuna mawasiliano, basi migogoro isiyoisha inaweza ikatokea. Lakini kutengana kwa familia, ukiona tu familia zimetengana, sio kwamba dhambi ni nyingi sana, ni upendo umekosekana. Lakini kutakuwa kuna misongo ya mawazo, kutakuwa kuna malezi duni ya watoto, kutakuwa kuna kukosekana kwa uwazi na ushirikiano, kuathirika kwa maisha ya kiroho, maana kanisa linajengwa kwenye familia na kanisa linaanza kuharibikia kwenye familia. Kwa hiyo ukiona tuna kanisa lililoharibika, alikuanza kuharibikia hapa, ilianza kuharibikia kwenye familia. Lakini pia maendeleo duni ya familia, kwa sababu hakuna upendo. Maandiko yanasema kwenye Zaburi 133, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja, kama vile mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Pale mwisho kabisa, mstari wa mwisho anasema, maana hapo ndipo Mungu alipoamuru baraka. Kwa hiyo unaweza ukawa unasafa kutafuta baraka, lakini hauoni baraka. Kwa nini hauoni? Kwa sababu hakuna upendo kwenye familia, hakuna umoja, hakuna kushirikiana. Tazama ilivyo vyema ndugu akae pamoja kwa umoja. Sasa changamoto ni kwamba familia nyingi tuko pamoja, lakini hatuna umoja. Bwana asifiwe. Hapo ndo shida inapotokea. Pia jambo la tatu ni umuhimu wa upendo na mawasiliano katika familia. Kukishakuwa na upendo na mawasiliano, tutajenga umoja na ushirikiano, lakini tutaimarisha uaminifu na uwazi, lakini pia tutakuza malezi bora ya watoto. Jambo lingine, utunzaji wa rasilimali unaimarika na kutambulikana kwa familia nzima na mambo kadha wa kadha. Lakini Jumapili ya leo tutazungumza kidogo kwa habari ya misingi ya ustawi na usalama wa familia. Misingi ya ustawi na usalama wa familia. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo nitakapoweka makao yangu kwa dakika hizi chache ambazo nimepewa kwenye hii madhabahu, na ninaomba usikivu wako kwa kadiri utakavyoweza. Na kipengele nilicho nacho ni malezi ya watoto katika kipindi hiki cha utandawazi katika dunia hii ya sasa. Na naomba niongee haraka kadiri niwezavyo, nipe tu sikio lako na Mungu atakusaidia. Kwa wewe ambaye pengine unaandika au unataka usome mstari kwa mstari na mimi, niombe tu, Mungu ametupa neema, tuna YouTube channel, unaweza ukarudi kwenye YouTube ukafuatilia. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya huyu ndugu anayetuhifadhia vitu kwenye mtandao. Unaweza ukarudi ukafuatilia ili mimi nisitumie muda mrefu. Amen. Okay, naomba nianze kuongea, na hapa ninaongea na watu wazima, kwa maana ya wewe ambaye umeshakuwa na watoto na sasa una wajukuu, kwa sababu unaweza ukawalelea wajukuu wako katika hichi. Lakini pia wale wenye watoto wadogo, hawa wana fursa nzuri pengine kuliko sisi wengine. Tunaweza kusema haya, tungesikia mapema pengine tungefanya kitu. Lakini pia na vijana ambao bado hawajaingia kwenye masuala ya malezi, hawana watoto ila wana wadogo zao. Lakini pia tunawaandaa kesho ni baba na mama wa watu fulani. Bwana asifiwe. Tatizo moja ambalo tunaliona kwenye familia nyingi ni wazazi kushindwa kuwapa watoto malezi yanayofaa. Na kwenye Biblia tuna mfano wa mzazi mmoja ambaye aliweza kumlelea Samueli. Huyu mzazi anaitwa Kuhani Eli, ni kuhani. Aliweza kumlelea Samueli, mtu wa mtoto wa mtu mwingine, lakini alishindwa kuwalelea Hofni na Finehasi. Unaweza ukawa uko hapa ni mzazi wa namna hiyo, umeweza kuwalelea watoto wa watu wengine, umeweza kulelea mtoto wa mjomba, umeweza kulelea mtoto wa shangazi, au wewe ni mwalimu, umeweza kulelea watoto wengine huko shuleni wamekuwa watu, Lakini watoto wa kwako wakapotea. Kuna mambo kadha nataka nikuambie hapa. Wekeza muda mwingi kwa watoto wako. Unaweza ukafeli kwenye kumlelea au okay, mtoto anaweza akafeli kwenye mambo fulani unayomwelekeza, alafu ukafika mahali ukamwambia wewe nimekukatia tamaa. Ni marufuku kumkatia mtoto wako tamaa. Kama unanielewa sema amen. Ni marufuku kumkatia mtoto wako tamaa. Samueli wa kwanza 2:12 hadi nasoma 12 na 17, niruke tu kwa sababu ya muda wangu. Maandiko yanasema basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa. Sikia, watoto wa Eli walikuwa watu wasiofaa, au wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Mstari wa 17, hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Hawa ni watoto wa mtumishi Eli, ni watoto wa kuhani anayehudumia madhabahu. Lakini huyu mtumishi kuna namna alikuwa anawalelea, akafika mahali akasema, nyinyi watoto kama mkikosana na Mungu, mkikosana na shetani Mungu atawatetea. Mkikosana na Mungu nani atakayewatetea? Lakini watoto hawasikii. Eli ilifika mahali akawakatia tamaa, akasema sizungumzi nao tena. Yaache aende anavyoenda, yaache ajikulie anavyokulia. Katika kosa ambalo utafanya ni kuacha watoto wako waende wanavyoenda. Bwana asifiwe. Mtoto wako ni kesho yako. Mtoto wako ni kitambulisho chako. Siku atasimama mahali akajitambulisha, mimi naitwa fulani fulani, ni mtoto wa mzee fulani, namshukuru Mungu nina elimu kiasi fulani. Watu ndo wataanza kujua, okay, ndio maana huyu mzee anavaga koti moja tu kila siku. Mzee anajenga watoto bwana. Huyu mzee ameimarisha watoto. Bwana asifiwe. Watajua okay, ndio maana unavaga kiatu kimoja. Lakini mtoto wako akijitambulisha ni kitu cha ajabu, hata kama unapendeza kiasi gani, hizo nguo ni kama vile uko uchi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lea mtoto kadiri utakavyoweza. Bwana asifiwe. Mtoto akiwa mdogo huwa anakukanyaga miguu. Anaweza akawa anataka umbebe au anafanya nini, lakini anakukanyaga kanyaga miguu. Wakati huyu mtoto anakukanyaga miguu ni wakati wa kumjenga ili afike mahali anaweza kusimama vizuri na akawa mtu bora kwenye familia. Kwa sababu ukimwacha akakua tu kama katoto kambuni, akija kuwa mtu mzima atakuwa anakukanyaga kanyaga moyo. Bwana asifiwe. Na tuna wazazi wengi ambao wako hapa wanaumizwa mioyo na watoto wao kwa sababu hawakuweza kuwalelea. Naenda haraka. Jambo unalopaswa kufahamu, kuzaa ni kitu kimoja, lakini kulea ni kitu kingine. Wazazi wengi tuko busy kutafuta fedha na hatuna muda wa kuwalelea watoto. Na hii imesababisha tumeacha malezi kwa walimu wa Sunday school, tumeacha malezi. Naona mtoto amekuwa kuwa amepata ufahamu, nasema aniache huru nifanye mambo. Kwa hiyo unampeleka boarding school. Bwana asifiwe. Peleka boarding school ili upate space, upate huru. Kwa hiyo umewaachia watu wa shule malezi ya watoto wako. Lakini maandiko hayasemi hivyo. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7, maandiko yanasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Mtoto wako kumfundisha sio mpaka ukae naye kama mwalimu, mwanangu kaa hapo, leo nataka nikufundisha. Hapana, maandiko yanasema utawafundisha kwa bidii wakati uketipo pamoja nao. Wakati umekaa na watoto wako, ongea nao, uwafundishe. Lakini wakati unapotembea, unaweza kuwa unatembea na mtoto, mko tu hapo nje mnatembea, au mmetoka mnaenda dukani, dondosha neno. Maandiko yanasema na ulalapo, wakati mnapoenda kulala, baba mama, hakikisha umedondosha neno. Ndio yule mtoto utakuta ana koti, baba yangu aliniambia, baba yangu aliniambia. Nakumbuka kipindi cha mama yangu aliwahi kuniambia. Mama, kuna maneno unadondosha hawawezi kusahau kwa sababu wewe uliwaambia. Bwana asifiwe. Kazi ya malezi usimwachie mtu yoyote, ni ya kwako. Kuna wakati watoto wanasimama hapa wanasema mistari wa moyo, mama anashtuka, kumbe na mtoto wangu anajua kusema mistari ya moyo. Yaani mama anashangaa, hivi kumbe mtoto, na ni mtoto uko naye huko nyumbani. Bwana asifiwe.
Usiache mtoto wako alelewe tu na dunia kwa sababu ameshazaliwa, umempa chakula amekula aende. Ni makosa na ni makosa makubwa. Naomba nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Nikuonyeshe kitu kimoja hapa kwa haraka. Kwenye Mwanzo 18 mstari wa 17 hadi wa 19. Mungu akiona una moyo wa malezi hataacha kukubariki. Akiona tu una moyo wa malezi atakubariki, kwa sababu baraka ambayo atakubariki italifanya agano la Kikristo kuwa imara duniani. Lakini changamoto tulionayo leo, wazazi hawana moyo wa malezi. Tunaweza tukatafuta fedha na tukiambiwa tufanye harambee, tunajenga kanisa, tunaweza tukajitoa, lakini kuna kitu hatujajiuliza. Hivi haya makanisa tunayoyajenga leo kwa gharama, miaka 20 ni urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo usiwalelee hao watoto katika namna ambayo na ya kawaida tu. Nimekwambia mara mbili usikii, sawa, ni wenye kumcha Bwana. Faida utakayoiacha duniani ni kuacha watoto ambao ni wacha Mungu. Okay, nataka nisome andiko moja kwa sababu ya muda wangu, alafu nitalichambua. Nikimaliza kulichambua nitakuwa nimefika mwisho. Bwana asifiwe. Nitajitahidi nisome andiko moja tu. Kwenye maandiko tuna makundi mawili ya wazazi. Tuna wazazi na kwa ufalme wa Mungu. Ndio utaona Abrahamu anakufa katika uzee mwema, mtu wa siku nyingi sana, alafu watoto wake wakamzika kwa heshima. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakufa mapema, sio kwa sababu Mungu alipanga wafe mapema, wamelelea watoto ambao ni visu vinakuja kuwachinja wenyewe. Wamelelea watoto ambao ni tatizo linakuja linawapiga wenyewe. Kwa hiyo kinachokuwa wewe ni stress ya watoto ulionao. Hawa watoto, kuna mtoto mmoja ndugu yetu kabisa, mwanangu Blessing anafahamu, anamtukana baba yake matusi ambayo walevi wanatukanana huko baa, mbele ya watu anamtukana mzee. Kwanza mzee unakufa lini? Tuachie mali zetu. Ni mtoto lakini amelelewa. Bwana asifiwe. Okay, huyo ni mtu mmoja anaitwa Abraham. Mtu wa pili anaitwa Filipo. Filipo yeye alikuwa ni mhubiri wa Injili. Hiyo utasoma kwenye Matendo 21 mstari wa 8 hadi wa 9. Maandiko yanasema ni wageni wanaelezea. Wanasema tulienda kwenye nyumba ya mhubiri wa Injili anaitwa Filipo. Tulikutana na mabinti wanne nao wanatabiri. Mabinti wanne. Au mabinti sifa yao walikuwa ni mabinti bikra. Alafu wanatabiri. Hii kutabiri wameitoa wapi? Wametoa kwa baba yao. Kuna kitu huyu baba alikuwa hajali jinsia, alikuwa anadondosha kwa wale watoto. Ndio maana tunaona mwelekeo wa yule baba na kwa hawa mabinti upo. Hawa mabinti wanatabiri. Bwana asifiwe. Lakini mtu wa tatu anaitwa Yonadabu. Yonadabu, nilisema nitasoma mstari mmoja, naomba niongeze huu wa pili. Huu ni wa muhimu, naomba tu niruhusu niusome. Yeremia 35 mstari wa 6 hadi wa 8. Hawa watu walitengewa pombe, wakaekewa hapo, walikewa divai hapo, wakasema hayo hivyo, wakakaribishwa, wakakataa. Wanasema lakini wakasema, mstari wa 6, nasoma wa 6 na wa 8 tu. Lakini wakasema hatutakunywa divai kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Nasi tumetii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu. Hichi kinachozungumziwa hapa ilikuwa ni ulevi, kilevi kilikuwa kimewekwa mbele yao. Wanakataa. Angalia sababu ya kukataa. Wanasema baba yetu alituambia. Huyo baba yuko wapi? Hayupo. Ifike mahali watoto wako wakiwepo mahali wakumbuke uliowaambia. Maandiko yanasemaje? Mlee mtoto katika njia impasayo naye hata atakapokuwa. Kumbe shida ya kwetu sisi ni kwenye kumlea mtoto. Tunasubiri ameshaanza kuwa mtu mkubwa anatusumbua, ndo tunaanza malezi. Ni rahisi sana kumlea mtoto mdogo kuliko kurepea mtu ambaye ameshaharibika. Bwana asifiwe. Ni rahisi sana kumlea mtu mdogo. Kwa hiyo tujifunze kwenye familia ya Yonadabu. Sema na watoto wako. Wewe ni baba, una watoto wa kike, sema nao, waambie ukweli wao, watakusikiliza na watakuelewa. Okay, mtazamo ambao Mungu anao alipokupa watoto. Mtazamo ambao Mungu anao Kwa watoto wako. Taongea mambo kama matatu kama muda utaniruhusu. Jambo la kwanza, kabla ya kuonyesha hayo mambo, ni kuonyesha sasa ule mstari mmoja ambao nilikwambia nataka kutafsiri. Zaburi ya 127 mstari wa 3 hadi wa 4. Maandiko yanasema, tazama wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Mstari wa 4, kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Mstari ukisoma hivi utauelewa, lakini ngoja nikueleze. Kama mshale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Mungu anawachukulia watoto kama mishale. Sasa unafahamu sifa za mishale? Moja, sifa ya mshale ni lazima uwekwe kwenye upinde uvutwe. Bwana asifiwe. Lazima uwekwe kwenye upinde uvutwe. Huwezi ukawa na mshale tu ukasema na mshale basi nitamweza adui. Lazima uutumie. Unautumiaje? Unauweka kwenye mshale, kwenye upinde, unavuta. Wavute watoto wako. Unataka mshale wako uanguke wapi? Wewe mzazi ndo unaamua. Mungu ameshakupa mshale kwa ajili ya kuweza kupambana. Ukivuta tu kilegevu namna hii, huo mshale utaanguka hapo. Alafu adui yako atachukua mshale wako na atakudhuru nao. Na changamoto hii tumeiona kwa wazazi wengi. Wamewaweka watoto wao kwenye upinde, wakawavuta kilegevu, wamedekeza watoto, watoto wamekuwa hovyo. Mtoto ni mtoto mkubwa mwenye miaka 10, haezi kunywa chai ya moto, mama anakuja anampoozea. Hongera sana. Lakini kuna wakati unakuja, unajua tatizo ni nini? Unamlea huyo mtoto kana kwamba utakuwa naye milele. Bwana asifiwe. Ndio jinsi ulivyoamua kumvuta litoto likubwa. Kuna binti mmoja alikuwa anahojiwa mtandaoni, anaulizwa, dada hongera, wewe ni mrembo sana, unajua kupika ugali? Ana makucha marefu namna hii. Na sijui kwa nini yule nani alimuuliza swali la namna hiyo. Akasema ugali nimesahau kidogo ingredient zake. Yaani binti amesahau ingredient za kupika ugali. Jamani, ugali si maji moto na unga. Eti amesahau ingredient. Bwana asifiwe. Ndio maana tuna wadada warembo hawaolewi. Ni jinsi ulivyovuta mshale wako. Mfundishe mtoto wako kujitegemea. Jifunze kumfundisha kufanya baadhi ya vitu. Bwana asifiwe. Mpe majukumu. Oh, sitaki mtoto wangu afanye chochote. Dada wa kazi yupo. Niwaambieni kitu. Hawa wadada wa kazi ni wake wazuri sana kuliko hata watoto wako unaowalelea. Umemlelea dada wa kazi kuwa mtu bora, mtu mzuri. Sijui kama mnanielewa. Yaani mtu akija hapo akaambiwa chagua mke, the way jinsi dada wa kazi anavyojituma anasema huyu ni mke anayefaa. Na ndio maana wadada wengi wa kazi wanakuja kuwa wake bora kwa sababu wamefundishwa kuhudumia. Yaani mama kila saa anamchangamsha, fanya hivi. Mtoto wako yuko tu hapo na simu, anaangalia vitu kwenye Instagram. Ndio huko amejifunza kujipamba. Si unaona anavyopendeza? Umeona anavyodamsha, anavyo glow. Amejifunza huko. Lakini mwenzake hajui kupendeza, lakini anajua kupika ugali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpe mwanao majukumu. Hata kama kuna dada wa kazi, hata kama kuna kaka wa kazi, huyo unaomlelea ni mke wa mtu, huyo unayemlelea ni mume wa mtu. Usimlelee hivyo, wewe ungelelewa hivyo usingefika. Bwana asifiwe. Mpe majukumu ya siku, siku kwa siku, alete ripoti kwako. Ujue huyu binti yangu amekuwa binti. Binti likubwa alijua hata kupika chai, laogopa kuungua. Na ulivyomdekeza utaki akae karibu na vitu hatari. Jamani mwanangu hataungua. Hajaungua, lakini kuna vitu vitakuja kumchoma huko mbele kwa sababu ulishindwa kumwandaa mapema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kumtengeneza mtoto wako. Ni wa kwako, huyo ndo picha yako. Utakuja kujikuta baadaye unategemea watoto wa watu, ni kwa sababu ulikuwa na mtoto ukafeli kwenye kumwandaa. Mvute mwanao, mwambie, uliza maswali. Siku moja nilimuuliza mwanangu Shoham, ni binti tu wa miaka 9 anaenda miaka 10. Nikamuuliza, hivi mwanangu nikifa utafanyaje? Ndio hivi kumbe kuna kufa. Unaweza ukaona kama najitamkia maneno mabaya. Unajua shida yako ni nini? Hujawaandaa watoto. Waandae wajue kwamba iko. Haimaanishi ukisema hivyo utakufa. Lakini jaribu kuwapa akili zao kufikiria, hivi kweli leo baba akiwa hayupo, itakuwa mama akiwa hayupo. Ajaribu kupiga picha ya familia. Kuna namna ataanza kuwaza tofauti kama mtu mzima. Lakini tatizo lako umeishi naye kama utakuwa naye siku zote. Wale wanaopanda ndege watanielewa. Ukipanda kwenye ndege, ndege kabla haijapaa Haimaanishi mnaenda kupata ajali, lakini kuna wale watu wanasimama wanaanza kuambia habari zenu, anawapa mazingira ya ndege. Hii ndege ina milango mitatu, kuna mlango ule, kuna mlango ule, kuna mlango ule. Ikitokea ajali imetokea. Mambo ya ajali tena jamani, si muombe tu tuende salama. Sio kwamba inatokea, ikitokea. Bwana asifiwe. Ukibonyeza hapo chini ya kiti kuna boya, utalichukua, ndo hili hapa, linavaliwa hivi. Ukivaa hakikisha umefunga mikanda vizuri. Yaani unaanza kupata picha ya ajali. Yaani kwa sababu ajali itakapotokea hakuna mwenye muda wa kukufundisha. Kama ulielewa fanyia kazi, kama ukuelewa utakufa kama walivyokufa watu wengine. Tutaambiwa kwenye ile ndege ilipatikana ajali, ilidondoka kwenye maji, lakini abiria 7 walikunywa maji. Ndo wale ambao vichwa vyao havielewagi. Bwana asifiwe. Lakini ambao walielewa walifunga maboya vizuri ndege ilipoangukia kwenye maji. Wale watu wanafanya kazi zao kwa uaminifu. Wanakuambia ikitokea imeangukia kwenye maji utachukua boya utavaa. Ikitokea sijui shida gani. Bwana asifiwe. Kwani watu waambie hayo? Wanatuandaa endapo imetokea. Na wewe unayepanda ndege kila siku, kila unapopanda unaambiwa waambie watoto wako, ikitokea mimi na mama yako hatupo, wewe ndio utakuwa kiongozi. Wewe ndio utawaongoza ndugu zako. Wewe ndio utafanya hivi. Ukifanya tu hivi, yani kuna namna hata aina ya maombi anayokuombea yatabadilika. Ukimlipia ada, kuna namna anaibeba hiyo ada, anajua yani baba amenipa, lakini in case ikitokea siku ukifa haitakuwa maajabu. Angalia, una matoto makubwa, siku unakufa na yenyewe yanazimia tangu umekufa mpaka unazikwa yamezimia tu. Ukuandaa, haukuwavuta kwenye mshale. Bwana asifiwe. Waambie, mwambie huyo mkubwa, wewe ndio utaangalia wadogo zako. Ukiona anafanya mambo ya kijinga mwambie, sasa kwa ujinga huu mwanangu, leo na kesho sipo, utaweza kuongoza ndugu zako, utaweza kuongoza dada zako, kwa sababu hatutaishi milele. Haimaanishi mkisema hivyo mtakufa, lakini unamuandaa, mvute. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jambo la pili, yako mambo mengi lakini kwa ajili ya muda niruhusu tu nikimbie. Jambo la pili, mshale huwa unaelekezwa. Mshale ukishaweka kwenye upinde hauvuti tu ukaachia. Unaelekeza kwa makini, unataka huo upinde, huo mshale uende wapi? Bwana asifiwe. Huwezi ukavuta tu hivi ukaachia, utapotea, utaruka tu. Elekeza. Sasa hiyo ndo gharama ambayo walenga shabaha wanakuwa nayo. Watajifunza, watapata muda wa kulenga shabaha ili wanapoenda kwenye uwanja wa vita wawe na mafanikio, wawe na matokeo. Bwana asifiwe walezi. Sasa kama wewe sio mtu mwenye tabia ya kujifunza kuelekeza kwa umakini, wala tusiende mbali, ndo hawa watoto tunaowaona hata ibadani hawaji, kwa sababu wewe ndivyo ulivyoelekeza. Tutamlaumu nani? Tunakulaumu wewe. Ndivyo ulivyoelekeza watoto wako, walivyo ndivyo ulivyo. Wewe sio mtu wa ibada. Huku ibadani unakujaga tu kumtia moyo mchungaji ajue upo, baba, tupo pamoja, tupo pamoja mchungaji, sio ili ukifa uzikwe. Na watoto wako watakuwa hivyo tena, wao watakuwa wabaya kuliko wewe, kwa sababu wao watakimbia kanisani kabisa, hawaonekani. Mtuambie wale vijana waliobarikiwa mwaka jana wako wapi? Wale wa mwaka juzi wako wapi? Wale wa mwaka mwingine wangekuwepo hapa ili kanisa letu halitoshi, lakini hawapo. Okay, kuna wengine ambao wako mikoani, lakini kuna wengine tumewaacha mitaani. Ndivyo ulivyowaelekeza. Usimlaumu mchungaji wala mwalimu wa Sunday wa kipaimara. Tatizo ni wewe. Umemfundisha huyo mtoto, hujamfundisha kutoa sadaka, huyo mtoto hujamfundisha kumheshimu Mungu. Unataka tu from nowhere aanze kumheshimu Mungu. Haiwezekani. Elekeza mtoto wako. Ni nani anayemwelekeza mwanao kuhusu maisha? Ni nani anayemwelekeza mtoto wako kuhusu mahusiano? Eti wazazi siku hizi au wazazi ni waajabu mchungaji, wanawaonea aibu watoto wao. Yaani mzazi anaona aibu asije kaongea na mtoto wake kuhusu mambo ya mahusiano. Mwelekeze binti yako. Huyo binti siku mwambie, mtoto wangu wa kike, mwanaume akikwambia I love you, anataka akuvue nguo, anataka akudhalilishe. Kuwa makini na hayo maneno. Bwana asifiwe. Sio mtoto ameambiwa tu I love you amechanganyikiwa, hataki kusoma, hataki chochote, hata wewe hakuelewi tena. Mtoto akili kwa waruwaru kwa sababu kuna mtu amemwambia I love you. Hujamuelekeza. Tatizo ni wewe. Oh, mabinti wetu wanazalia nyumbani. Watazalia nyumbani kwa sababu hamkuwaelekeza. Vijana wetu wa kiume wanafanya mambo ya ajabu. Baba, kana kijana wako wa kiume, mwambie unaniona mimi niko na mama yako. Mafanikio lazima ujifunze kujiheshimu. Mwanangu, funga zipu yako, mwambie. Sasa wakati huo baba na wewe uwe unafunga zipu, maana sasa unamwambia mtoto funga, akikuangalia wewe ya kwako imefunguka, ni tatizo. Hili ni tatizo, kwa sababu malezi sio maneno tu.
Bwana asifiwe. Malezi sio maneno tu, na jinsi unavyotenda. Yaani matendo yetu yanaongea kuliko maneno yetu. Na nikwambie, picha yako wewe, tukitaka kukujua wewe ukoje, tunaenda kuangalia watoto wako. Tukiwaangalia tu watoto wako wa kiume tunajua huyu baba ndo yukogo hivi. Ukiwaangalia tu watoto wa kike, maandiko yanasema atumiaye methali hii atasema hivi, jinsi alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo binti yake. Vice versa is true. Jinsi alivyo kijana wa kiume wa mtu ndivyo alivyo baba yake. Wewe mzee uko kama huyo mtoto, usije ukatuambia hapana, kwa sababu tuna reflect maisha yako kwa kumwangalia kijana wako wa kiume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mtoto mambo anayotakiwa kufanya. Mwambie mtoto namna atakavyokuwa mzazi mzuri. Wakati huo ukimwambia na wewe tenda, jifunze. Mimi baba mmoja alikuwa anampendaga sana. Anasema mimi nilikuwa nakuja na hela yangu ya kazini, naweka hapo mezani, naambia wanangu hii ndio hela tuliopata. Anatoa fungu la 10 anaweka hapo, anatoa hii ni ada ya huyu, hii ni ada ya huyu, hii ni ada ya huyu, alafu hii ni hela ya matumizi hapa nyumbani, alafu imeisha. Mara ya kwanza, mara ya pili, kijana wa kiume akaenda akamuuliza baba, sasa baba wewe huo unabakiwa na nini? Akamwambia, mwanangu mimi sibakiwi na chochote, napambana ili nyinyi muwe watu kesho, mje mnisaidie. Niambie huyu mtoto ataanguka? Akiwa shuleni anakaa namna na mawazo, akimsikiliza mwalimu hajamuelewa anakuna kichwa. Hii ni ile hela babangu alitoa yote na mwezi ujao anatoa. Tatizo lako unahesabiaga huko mfukoni namna hii. Yaani unahesabia, wanajua zimejaa huko. Tukitaka tu kwenye mfuko wa baba zimejaa hivi. Ni uongo. Wakati mwingine umeishiwa ndio maana una stress. Waambie ukweli. Bwana asifiwe. Jaribu kuongea. Okay, hata wakati mwingine kama sio lazima basi kutoa yote, umepata mshahara labda 200,000. Toa ka 20,000 kako, weka akiba, ukiweka hapa mezani, jaribu kuwafundisha kwa vitendo. Utapata mtoto wa kiume muwajibikaji. Tatizo la vijana tulionao leo, wanapenda kulelewa kwa sababu baba zao ndivyo walivyokuwa. Sio kwamba nawatukana wa baba. Kwa nini hii hali ya kijana anatafuta mwanamke mwenye pesa ili amsaidie imetoka wapi? Ni kwa sababu mama ndo alikuwa anafanya majukumu sana nyumbani, baba haonekani akifanya. Hey, Godwin, acha story, muda wako unaenda. Watoto wako, watengeneze watoto wako. Bwana asifiwe. Muombe Mungu akupe hekima, muombe Mungu akupe maarifa. Hii mambo ya kuja kusubiria watoto wanazeeka, watoto wanakufanyia mabaya uzeeni, alafu unaanza kutulilia. Tunasikia kilio chako lakini hatuna cha kukusaidia. Bwana asifiwe. Lea watoto wako. Maombi na kunena kwa lugha havitakusaidia. Andaa watoto wako. Kama wewe ni baba, andaa watoto wako. Wewe ni mama, andaa watoto wako. Hii mambo ya kuja kutafuta mitume na manabii, watoto wangu wameharibika, ni matokeo ya malezi uliowalelea nayo. Naomba usimame kwa miguu yako.